Machafuko yamezidi kwenye hiki kijiji, vita inatokea mara kwa mara. Wananchi wanaacha makazi yao na kutafuta maeneo yaliyo salama. Sasa wakiwa wanakimbia, kwa bahati mbaya kuna huyu hapa mama alikanyaga bomu. Alichokifanya akawaambia wenzake wasonge mbele na wala wasijali kuhusu yeye. Huyu dogo ni mtoto wa huyu mama, wala kufahamu kwamba mama yake amekanyaga bomu. Alikuwa akilia akimsisitiza mama yake kwamba waendelee na safari. Mkononi mwake akiwa amemshika mdogo wake, mama alimwambia, tafadhali nenda mwanangu na umchunge mdogo wako. Selina aligundua bomu alilokanyaga lilikuwa ni hatari sana, hivyo akicheza anaweza akapoteza maisha yake pamoja na watoto. Kwa uchungu zaidi, Selina aliokota jiwe na kumtishia kijana wake aweze kukimbia na mdogo wake. Akamwambia akimbie pasipo kugeuka nyuma ili kuiokoa maisha mdogo wake. Dogo kwa uchungu zaidi aliondoka bila kugeuka nyuma na kumwacha mama yake akiwa amekanyaga bomu. Huyu mzee huwa anasafirisha nafaka kwenye hiki kijiji. Alifahamu kabisa Selina amekanyaga bomu. Hivyo ili kuyanusuru maisha ya wananchi wengine ilibidi kumwacha Selina hapa, ila waliweza kutoa msaada kwa watoto wake na kuweza kuondoka nao. Nyuma waasi wanakuja, mguuni kwake amekanyaga bomu. Selina hana cha kufanya. Sasa wakati nikiendelea kukupikia movie yenyewe kabisa, endelea kutafuna kwanza huu hapa ujugu. Ni story tamu sana na ya kipekee ya Kifilipino. Unaweza ukaipata kupitia Sinopino TV. Lakini pia kama utakuwa na issue nami ya business collaboration, unaweza ukanicheck kupitia WhatsApp number inayopita kwenye screen yako. Hii hapa ni channel ya E7 Pass, fanya kusubscribe kisha gusa alama ya kengele. Ukifanya hivyo utaweza kupata taarifa ya kila movie tunayokuwa tumeweka YouTube. Mzigo hapa unaoenda kwa jina la Selina Obliviano. Nimejaribu kusearch kwa lugha ya Kiswahili ni kuwa familia ya Selina ama watoto wa Selina. Basi baada ya kuelewa nini maana ya Selina Obliviano, tuendelee mbele na goma hili hapa. Sasa mtoto wa Selina akiwa na mdogo wake, baada ya kupanda kwenye hili gari alikuwa na huzuni sana, lakini aliweza kufarijika baada ya kumwona baba yake. Mzee wake alimkasirikia sana, unalia nini sasa? Dogo ndo akamwambia kilichotokea kwa mama yake, ili kama ikiwezekana kabla hajafika mbali baba yake amwambie driver asimamishe gari ili kumrudia mama yake. Badala jamaa afuate kile mwanae anachomwambia, ila mchizi alianza kumfokea kijana wake. We mtoto wa kahaba, jishikilie, nani unataka rudi kwenye hali kama hii? Dogo naye, lakini ni mke wako huyo, sio mke wangu. Kwanza sikia, analipuka kama hivi. Sasa kumbe baba yake anafahamu kabisa kwamba mke wake alikanyaga bomu. Dogo alishangaa sana, ndipo jamaa akaanza kumsimulia mwanae kile kilichotokea. Kumbe lile bomu ambalo Selina amelikanyaga, mume wake ndiye aliyemtegea. Baada ya kuwa watu wengine wote wameshaingia kwenye gari, nyuma akiwa amebakia Selina na mtoto wake, ndipo alipoacha pale lile bomu. Huyu mchizi amekuwa akimchiti Selina kwa kutoka kimapenzi na mdogo wake Selina bila hata Selina kufahamu. Kwa sababu ya wivu wa mapenzi, mdogo wake Selina alimshauri jamaa kufanya hivi. Huyu jamaa ni bingwa sana wa kutega mabomu, lakini pia kutegua mabomu. Amekuwa akishirikiana na waasi katika kuleta mapinduzi serikalini. Hivyo amekuwa na Selina kwa miaka yote hiyo, kisha wakazaa watoto ili mradi tu kuficha uhalisia wake. Ila sio kwamba alikuwa na Selina au kwa akimpenda, bali yeye anampenda mdogo wake Selina. Baada ya kuwa Selina amegundua kwamba mume wake ni moja kati ya waasi wanaotafutwa na serikali, akaenda kumshirikisha mdogo wake Ana ambaye ni huyu hapa ili kuweza kupata ushauri. Lakini Selina pasipo kujua kwamba anauza taarifa kwa mwanamke ambaye anatoka na mume wake, Ana akamweleza jamaa kila kitu na kumshauri kumteketeza Selina na familia yake ili waende wakaanzishe familia yao mpya huko watakakoenda. Dogo aliumia sana kusikia kwamba kumbe mama mdogo na baba wamekuwa kimchiti mama. Basi muda ulienda sana, wakati huo Selina akiwa bado ameendelea kulikanyaga lile bomu. Wasiwasi na hofu vilimjaa wakati upande wa pili kwenye lile gari, watu wote walikuwa wamepitiwa usingizi. Kasoro dogo pekee mtoto wa Selina, yeye alikuwa hajapitiwa usingizi, akiendelea kutafakari kule atakakoenda ataishije, kwa sababu tayari baba yake amekwisha mkana. Dogo akili ilimwijia kichwani kwamba kama baba ndiye ambaye ametega lile bomu, basi lazima atakuwa na ile driver yake ama remote. Wakati baba yake akiwa amelala taratibu, anafungua mkoba wake ili kuweza kutoa ile remote au driver. Ni mchezo hatari sana dogo anaocheza ili tu kumsaidia mama yake kule aliko. Ile kuchekicheki sana, kwa bahati nzuri akawa ameipata driver ya bomu. Dogo alifurahi kuipata hii driver, hakuna tena kuendelea kusubiri bali ni kumsaidia mama tu. Ila kibaya zaidi ni kwamba hajui namna ya kuitumia hiyo driver. Upande wa pili Selina naye amesimama kwa muda mrefu sana akisubiria msaada, lakini hamna msaada wowote, amechoka. Anamwomba Mungu kuweza kuisaidia familia yake kule inakoelekea, ila uwezekano wa yeye kuendelea kuishi ni mdogo sana, kwa sababu amekanyaga bomu na nyuma waasi wanakuja. Hao jamaa wake wakamata wanawake wanawabaka kisha kuwatumikisha kingono, na baada ya hapo wanawaua kikatili. Sasa Selina aliona kulikoni kupata fedheha kama ile, ni bora tu alipukiwe na bomu. Kumbe ile dogo katika kugusagusa akawa amemsaidia mama yake bila kujua.
No pasó nada.
Basi Selina alimshukuru Mungu kwa kile ambacho kilichotokea, kwa sababu hakuamini kama lisingeweza kulipuka ili bomu. Akiwa na wasiwasi na woga mwingi, anaamua kwenda kule ambako familia yake ilikoelekea. Sasa dogo baada ya kugusagusa ile driver hakujua kama tayari ameshategua bomu. Alichokifanya aliweka kwenye mfuko wake ili akipata mtu atamwelekeza namna ya kuitumia. Haya, tunatupa paka upande wa pili wa Selina, aliendelea kupita milima na mabonde. Lengo kuu ni afike mpakani, pengine ataweza kukutana na familia yake huko. Lakini kichwani akiwa fahamu kwamba chanzo wa mambo yote ni mume wake, ila yeye anamwombea mume wake kule aliko, kwa sababu wakati wa vita ilipoanza kila mmoja alikimbilia sehemu anayojua yeye. Selina alikimbia na watoto wake, lakini mume wake alikimbia na mchepuko wake Ana. Selina alimpokea mdogo wake Ana pale nyumbani kwake na kuendelea kuishi naye. Kumbe huku nyuma Ana alikuwa akitoka na mume wake. Basi na hivyo ndivyo ilivyokuwa hadi Ana akaingia kwenye nyumba ya Selina na kuanza kutoka na mume wake. Sasa Selina alijitahidi sana kutembea mule msituni, hatimaye akawa amefika kwenye eneo ambalo lilikuwa na kambi ya wanajeshi wa Kifilipino. Waliweza kumuona Selina, alikuwa amechoka ile mbaya. Basi na hivyo ndivyo ambavyo Selina akawa amepata msaada kutoka kwa hawa wanajeshi. Sasa huku upande wa pili na wenyewe baada ya kutembea sana wakawa wamefika katika eneo hilo hilo la ile kambi ya jeshi. Hairuhusiwi mtu kupita katika hapa maeneo bila kukaguliwa. Kibaya zaidi, hiki hapa ni kipindi cha vita, hivyo hakuna kuaminiana kabisa. Mzee mwenyewe alishangaa kwamba mara kwa mara huwa anapita hapa njia wala huwa haina belia. Leo imekuwaje tena? Basi mzee ambaye ni driver alishuka fasta fasta kwenda kutoa taarifa kule nyuma ya nini kinachoendelea pale mbele, kwa sababu wanajeshi walihitaji kuja kulikagua hili gari kama limebeba silaha za kivita au la. Kwa hiyo kama watakutwa humo binadamu utakuwa ni msala wa hatari. Kwa hiyo wanatakiwa kushuka wote kisha kuelekea msituni, afu yeye ataenda kuwasubiria kule kwa mbele baada ya kuvuka Iberia. Watu walikuwa ni wagumu sana kuelewa, akawaambia kwamba kama huna kitambulisho hauwezi ukavuka haya maeneo, la sivyo utaonekana kuwa kama muasi kuwepo katika mazingira ambayo serikali inawatafuta. Sasa wakiwa wanachikichia msituni, wanajeshi si wakawaona bwana. Walijitahidi kukimbia kwa kadri walivyoweza, lakini hii ni kambi ya wanajeshi bwana. Waliweza kuzungukwa mara moja tu na kuweza kukamatwa kama kumbikumbi. Walijitahidi sana kuweza kujitetea na kujieleza kwamba wao kweli ni wananchi wala sio waasi, lakini wote waliokamatwa walipelekwa kambini. Sasa upande wa dogo, mtoto wa Selina, kwa akili ya kitoto aliweza kujua kwamba kama akipanda juu ya mti basi hataonekana. Wanajeshi walimkamata na kumuuliza dogo, akasema kila kitu kilichotokea. Wakamwambia usikimbie, relax, mama yake yuko wapi? Dogo akasema kwamba wala hana taarifa yoyote kuhusu mama yake, kwa sababu mama wa huyu mtoto ndiye mama yake pia ambaye amekanyaga bomu. Basi waliweza kumchukua dogo na kumwahidi kwenda kumfuatilia mama yake kule aliko ili kuweza kulitegua lile bomu alilolikanyaga. Sasa upande wa pili huku mtu na mchepuko wake ile kutembea tembea, nao pia wakawa wamekanyaga bomu. Kwa mahesabu ya haraka haraka jamaa aliona sio kitu, kwa sababu yeye pia ni bingwa kutegua bomu, hivyo aliona kabisa anaweza kulitegua. Kwanza kabisa alikumbuka kwenye begi lake ana driver. Sasa ile kucheki hivi wala hakuiona driver, kwa sababu ile ingeweza kumsaidia kujua kwamba hili ni bomu la aina gani na aweze kulitegua vipi. Haya, tunawacha kidogo mtu na mchipuko wake, tunakuja upande wa pili wa Selina. Alipatiwa matibabu kupitia hospitali ya jeshi na sasa hivi yuko salama kabisa, kwa sababu haikuwa issue sana, bali ulikuwa ni uchovu tu na kwamba alishiwa maji mwilini. Ile Selina amepata fahamu, aliweza kufahamishwa kwamba yupo katika hospitali ya jeshi, lakini yeye alikuwa akilia anaumia kwamba kama mimi sasa hivi nipo katika hii hapa hali, vipi kuhusiana na watoto wangu? Je, uko aliko wanaendeleaje? Sijui kama hata yule mdogo ameshapata chakula. Nani kama mama alikuwa akiongea kwa uchungu sana. Basi alitoa maelekezo yote kuhusiana na watoto wake kwa huyu mwanajeshi, na ndipo huyu mwanajeshi akawa amegundua kwamba kumbe wale watoto waliokamatwa ni wa huyu mama. Akawaita kuingia ndani. Selina hakuamini kuwaona watoto wake tena kwa mara nyingine, alifurahi sana. Sasa dogo naye hakutaka kusubiri, akaona bora alitoe dukuduku hapa hapa. Yaani baba na antiana, lakini mama akaona kwanza mkate mdomo kwa kumwambia huyu mwanajeshi asante sana. Lakini pia anamuomba kama kuna chochote kitu apatie watoto wake waweze kula. Lakini huyu mwanajeshi anamwambia kwamba tayari wameshapata chakula kwa sasa hivi, cha muhimu ni uangalie afya yako. Basi muda kidogo ulipita, Selina akawa vizuri kabisa. Waliweza kumchukua Selina na kumpeleka katika eneo ambalo angeweza kupata usafiri wa kuelekea upande wa pili. Mdada mwenye kushukuru aliweza kuwashukuru sana hawa wanajeshi, lakini pia aliweza kuambia hali yake halisi. Akasema kwamba hata huko atakapoelekea katika ng'ambo ya pili hana chochote cha kuweza kuwalisha hawa watoto, ila mpaka kufikia hapa kwa msaada ambao wanajeshi wamewapatia aliweza kuwashukuru sana. Sasa huyu dogo kila akipata nafasi ya kuweza kuongea analopoka yote ambayo ameiona katika lile gari, kwamba Auntie Anna pamoja na baba yake wamekuwa wakimsaliti. Akaitoa driver akasema kwamba alimwibia baba yake ili kumsaidia mama yake. Sasa Selina pamoja na wanajeshi wakawa wanadhani labda ile ilikuwa ni toi. Huku upande wa pili mtu na mchepuko wake bado wamenasa. Anna akasema anahisi mkojo mkojo, mwishoni ukatokea mlipuko wa hatari sana, mtu na kimada wake Wakawa wameteketea kinamna hiyo. Huyu afande akawa amepewa taarifa kwamba kati ya wale watu waliokimbia kuna wawili ambao ni mtu na mpenzi wake wamelipuka, ila wengine wote waliokuwa kwenye lile gari tayari wameshakamatwa, kasoro Ana pamoja na jamaa yake. Hivyo kutokana na hiyo hesabu iliweza kuwapatia sura hao wanajeshi kugundua kwamba waliolipuka pale alikuwa ni Ana na mume wa Selina. Basi hapakuwa na namna, bali walimwambia Selina kwamba pole sana, katika ule mlipuko aliyelipuka ni mume wako pamoja na mdogo wako Ana. Uthibitisho wa nguo alizokuwa kavaa mume wake pamoja na mdogo wake Ana, Selina akajiridhisha kwamba kweli yule alikuwa ni mume wake na mdogo wake. Aliumia sana. Sasa kama kawaida ya dogo akarukia, unalia nini na kati wenyewe ndo alikuwa amepanga wewe wakuoe?
Ya nunca más nos va a maltratar. Te aseguro que ahora en nuestro pueblito nos va a ir mucho mejor.
Yaani dogo ni mkavu, utazani hajaambiwa kifo cha baba yake. Kwa sababu Selina na wanaye hawana sehemu ya kwenda, huyu mwanajeshi akasema kwamba nilikuwa na uishi sana siku moja nije kuwa na familia. Sina baba, sina mama. Nadhani kwa sasa wewe ndio utakuwa familia yangu. Akamchukua Selina pamoja na watoto wake akaenda kuishi naye kwenye kota za wanajeshi. Serenio Brevenio ama watoto wa Selina inafikia mwisho kinamna hiyo. Nami sina la ziada tena. Kumbuka kucomment, kusubscribe, lakini pia usiache kulike na kushare channel ya E7 Pass. Bye.
Wassalamu alaikum, naitwa Mzee Ramadhani kutoka Handeni, Tanga. Ni mtaalamu wa tiba na dua na visomo. Ndugu zangu, nimewaletea pete ya miujiza. Hii ni pete ya utajiri, pete ambayo itakupa utajiri wa haraka. Hata ukiwa mbali, pete hii utakapoipata utaiweka katika chombo kama hiki na utaomba yale ambayo unayoyahitaji. Unahitaji mafanikio, unahitaji utajiri. Hata katika mambo yako hayaendi vizuri, mipango yako inasuasua, kila unalolifanya haliendi vizuri, basi tumia pete hii. Pete hii ina miujiza mikubwa ya kukutengenezea utajiri wa haraka, itakutengenezea miujiza mikubwa hata ukiwa mbali, we Marekani, wapi Saudi Arabia, hata ukiwa Canada, Australia, pete hii utakapoipokea utaweka katika chombo kama hicho, utaanza kufanya maombi, utaona inaanza kuleta ishara ya mafanikio. Sasa utakapoona sasa imetenda miujiza ya namna hiyo, hiyo pete utafunika, utachukua utafunika, ili sasa pete hii iweze kutengeneza mali, iweze kutengeneza utajiri. Utafunika namna hiyo, halafu utafanya maombi sasa ya dua, ukiomba yale unayohitaji. Nahitaji mafanikio, nahitaji fedha, utaomba. Baada ya kumaliza kuomba, utafanya mambo yako hayo unayoyahitaji. Ukiomba mali, ukiomba utajiri, ukiomba mafanikio, ndio utatoa pesa namna hiyo. Utaona kama hizo fedha sasa, utaanza kuhesabu utajiri huo. Ukihesabu hizo fedha, hizi fedha zote ni halali kabisa. Ndio utaanza sasa kuzihesabu, utaanza kuhesabu utajiri wako namna hiyo. Kwa hiyo hata kama pete hiyo na mchumba wako anakusumbua, tumia pete hii tu kufanya maombi, kuinuia, mchumba wako atarejea mwenyewe. Hata kama mambo yako hayaendi vizuri, mipango yako haifunguki, kila unalolifanya au unatafuta kazi upati, tumia pete hii, yenyewe inatenda miujiza mikubwa, itakusaidia mambo mengi. Ukitaka pesa itatengeneza pesa kama unavyoona, hizi ni pesa halali kabisa. Nione mimi Mzee Ramadhani kutoka Handeni, Tanga. Utaweza kunipata karibu.